Habari ya saizi. Sasa kumekuwepo na mambo mengi juu ya ishu ya hormone imbalances. Watu wanajikuta sasa period zinatoka ovyo ovyo, watu wakati mwingine anamaliza mwezi hata na miaka miezi miwili mitatu hajapata period. Wakati mwingine sasa inakuja kwa vita, anaanza kableed hata 2 weeks zote yuko na period. Can you imagine that kind of embarrassments ambayo inatokana na periods zinapokuwa haziko balanced vizuri? So kuna mambo mengi kwa sababu hii inaenda kuzuia hata uwezo wa mtu kukamata mimba, lakini sasa inakuja na complications mengine kama PCOS ambao sasa polycystic ovarian syndrome inatokana na hii maneno. Sasa imbalance of the hormones, kwanza uelewe kwamba tuna hormones zetu tano: prolactin hormones, luteinizing hormone, follicle stimulating hormone pamoja na estrogen na prolactin hormones ambazo ni dili na manyonyo. So far zile zisipokuwa balanced zinaenda kudisturb ule uwezo wa mwanamke kuwa mwanamke wa kawaida. Sawa, that's why inaingiliana sana na swala zima la kutonasisha mimba. Sasa mimi nikwambie kitu, wewe mwenye changamoto hii, najua yani umeshavurugwa, amefika stage sasa hata hujui ufanye nini. Please wewe usisite kunitafuta, nitakuonyesha namna ya kuzimaliza hii kitu kwa kutumia dawa ambazo hazina chemical kabisa, na dawa zetu zimetengenezwa kwa mboga mboga na matunda. Taweka namba zangu hapo chini kwa ajili ya mawasiliano na nikutakia wakati mzuri. Mimi naitwa Dr. Emmanuel, karibu, asante sana.